Nataka ebu search hapo mtu anaitwa Beverly Davids.
Beverly Hills ndio huyu.
Eh, songa juu. Songa tu. Ah, ah.
Ndio huyu.
Eh, eh.
Ndio huyu.
Songa tena.
Ndio huyu.
Eh, songa bado.
Aha.
Songa tena. Songa tena. Songa tena. Haya, pause. Anaweza fanya marketing ya hii shop yako venye umeona.
He.
Venye unamuona anaweza fanya.
Eh, ako sawa kabisa huyu.
Ndio huyo hapo kwa kamera mwambie.
My sister, welcome to Quresha Beauty. Nimekufollow, ni follow back pia. Welcome. DAPPAMAN amenipatia account yako. Bas, Beva. Beva, jina yake nani?
Beverly Davids.
Beverly Davids. Yeah, welcome my sister.
So ndakupea namba yake.
Aha.
Eh, mutapangana, nitakuwa nakufanyia umpatie kazi ya marketing.
Anakuanga wapi eh?
Ako Eldoret.
Eldoret?
Hapa tu.
Okay. Sawa sawa. Tanipia namba yake basi.
Eh, utampea umpe hiyo kazi yako. Unajua sasa vitu zika hapa mingi ni za mademu.
Kweli kweli.
Sasa mimi tena hapo kwa nyashi.
Nyash ni ngumu.
Eh, kwa advertise ya wanaume nyashi.
Huyu ataweza, kona nyash hata huyu.
Skin nini nini.
Skin yote naingiana vizuri. Venye mimi naangalia hapa, ako sawa kabisa.
Haya.
Hapo sawa. Namba yake tanaona hapo kwa nini kwa
Hapana, hiyo ni ya biashara yake. Nitakupatia personal ama nimpigie?
Sawa sawa. Mpigie tukusikia tumuongee na yeye basi.
Nimpigie.
Hey guys, I go by the name Beverly Davids. Most
Herare, ero abiro. Hello.
Takutafuta.
Asante.
Haya, karibu.
So
Thank you.
ndio hiyo. Mupige kazi jua, kwa sababu mimi bwana ku advertise nyash, vitu mingi ni za mademu hapa, nyash, boobs.
Kweli,
Ai.
Kweli.
So huyu atakufanyia kazi mzuri. Si pia umecheki? Sawa sawa.
Thank
Hii inaitwa Detox with Nuria, Detox with Books. Hebu rudia.
Sijui kusema wala.
Mara yako ya mwisho kusoma kitabu ni lini?
Nimekaa.
Kwanza ambia watu uko wapi?
Location Nakuru Pipeline. Karibuni sana. Naitwa Quresha Beauty Cosmetic.
So, what's up guys? Leo niko Nakuru na nimetembelea mwanabiashara mmoja hapa anaitwa Quresha Beauty. So hii inaitwa Detox with Nuria, Detox with Books, na hii ndio kitabu moja yenye imebaki pekee. So hii kitabu inatoka Nuria Bookstore, wako located pale Moi Avenue Bazaar Plaza, first floor, shop number A12. And Quresha amesema siku yake ya mwisho kusoma kitabu ajui. So mimi nataka nikupatie hii kitabu kama gift. Hii kitabu ukishazunguka kwa hii duka yako umechoka sasa, unaweza soma.
Thank you very much.
Si ndio?
Thank you.
Yeah. Unaweza hata ambia Nuria ni pia ni Msomali wenu, mwambie asante kwa Kisomali.
Nuria, nimekusalamia kutoka Nakuru.
Mwongeleshe Kisomali. Kisomali.
So nimepata kitabu yako my sister, nimeshukuru sana. Welcome. Mimi sijui Kisomali.
Ai.
Najua tu Kiswahili. Nuria, nimepata kitabu yako my sister.
My brother.
Thank you. My brother. Thank you my brother bas Nuria. Hiyo jina Nuria najua inamaanisha jina ya mama.
Ai. Nuria Bookshop.
Ah.
Sema Nura.
Nura.
Sema Nura iko sawa. Nuria ni jina ya mama. Nura ni jina ya wanaume yako sasa.
Okay. Haya. Sasa mimi nataka nirudi Nairobi.
Safe journey.
Naona umepanga hapa mavitu.
Nimekupatia gift hapa. Kitu ya kwanza nataka unone. Naona uko mkonde sana. Nataka ongeza weight. Gift ya kwanza ni Inaitwa Eco Appetizer.
Inaitwaje?
Yaani ukitumia wiki moja unaongeza weight.
So unanipea dawa ya appetite.
Unakula chakula vizuri. Hii dawa ya appetite.
Mimi unaniongeza appetite.
Eh, ukula chakula vizuri unone. Ona venye unakaa na Quresha anauza vitu za legit. Shika. Haye, na hii naye ni dudu soap ya kutoa pimples, dark spot, rashes. Naona uko na pimples kidogo kidogo kwa uso.
Ngoja twende polepole.
Tumia hii sasa.
Hii natumiaje?
Hii unatumia kifuniko moja asubuhi.
Hii
Eh, ama ukunywe saa hii nikiwa hapa.
Acha tuone.
Fanya shake shake before.
Shake well before you use.
Shake before. Eh, that is good. Yes, sir. Okay. Haye. Weka hapa.
Kali?
Si kali sana hiyo.
Ah,
Ah, si kali. Onyesha kenye nakunywa ni Eco. Haya, acha akunywe. Sumalize. Maliza. Eh, ndio hiyo sasa. Brand ni Eco na tunafanya delivery in case ukihitaji, my brother, kama una appetite, kama ukule chakula vizuri. Haya, tunakuwekea namba huko chini pia.
Mimi naye appetite niko nayo tu kusema ukweli sasa.
Basi hii itakufanya ukue sasa utakuwa yani strong.
Na ni tamu. Si nitakunywa yote siku.
Kunywa asubuhi na jioni, my brother. Ingine. Haya, ingine pia sabuni ya kutoa pimples, dark spot, rashes.
So hii ni ya kuoga uso pekee ama mwili yote?
Unaweza oga nayo mwili yote ama uso, body mzima. Sana sana inatengeneza uso. Eh,
Oh. So hii ni ya kuoga.
Hiyo ni ya kuoga.
Ni ya wanaume ama wanawake?
Both. Eh,
Sasa ukinipea moja na niko na mwenzangu, so niko na bibi.
Sasa hiyo sasa oga na pamoja na bibi yako.
Ah, ah, hapana.
Iko sawa hiyo.
Wewe niongeza hapa moja ya bibi.
Haye.
Kumbuka tuko kwa kamera.
Nakumbuka vizuri, haina shida, nitaongeza.
Niko na bibi. Ah, bosi wacha maneno yako.
Nitaongeza sabuni nyingine. Haina hii marashi 9 PM
Wewe Bosi wewe ongeza kwanza hapo.
Sabuni.
Tuko na kuna bibi.
Leta ingine basi.
Bibi atafura.
Bibi. Bibi atakasirika. Sawa.
Sema ukitoka kwa hii nyumba
Umeenda wapi?
Ah, ah. Atasema unaenda tu unajitafutia alafu unataka tushare.
Haya, ndio hii ya bibi pia.
So my love from Quresha Beauty. So ukioga unanukia vizuri unasema oh, from Quresha Beauty. Yep.
Haye. Hii ni gift ya nani?
Hii ni gift ya bosi.
Hii ni gift ya bosi. Eh, kanisalamia.
And
Mwambie Quresha Beauty amekusalamia. Hii ni gift yake. Eh, surprise. Haye.
Naitwa P 9 PM.
9 PM. Eh. Haya. Unajua maana hii kitu? Hebu angalia vizuri. Kama hujawahi ona hii kitu, my brother, umetoka nchi gani?
Ni nini?
Hii. Hebu uliza watu. Hii ni nini? Haya ya ya.
Hiyo ni Titan Gel.
Soma jina hebu.
Titan Gel.
Titan Gel.
Ni ya kupaka wapi?
Nisaidie mrembo.
Ni ya kupaka kwa sehemu yako, ni ya kupaka sehemu ya wanaume ya siri.
Wow.
Fanya ukuwe kubwa, ukuwe nono na strong.
Wow. Hebu angalia.
Umesema hii ni ya kupaka kwa sehemu ya siri ya mwanaume.
Yeah.
Wow.
Inafanya
Ikuwe kubwa, ikuwe strong na ikuwe nono.
Songa hapa microphone ndoi. Eh.
Information nyingine.
Wow.
Haya. Hii hapa hivi ni Titan Gel, ni ya kupaka kwa sehemu nyeti ya mwanaume. Inasaidia kufanya kukua kubwa, kukua strong na kunona. Ni cream unapaka.
Unapaka aje?
Haya, unapaka, si unapaka hapo hivyo.
Unapaka mkono alafu
Unajipaka hapo chini. Ni cream. Ni cream.
Kama mafuta.
Eh.
He, hii nitampelekea mzee yangu.
One times.
Msaidie.
Two. One time is two.
Yako na microphone already, eh? Hey, woo. So,
So nimekupatia gift hiyo DAPPAMAN.
Ngoja, tuko bado hapa. We are still here. So umesema hii unapaka kwa ume 1 times 3.
1 times 2.
Asubuhi na jioni.
Yeah.
So inakuwa kubwa,
Inakuwa strong. Strongness. Na kazi, unafanya kazi vizuri.
So unapaka saa ngapi? Asubuhi, jioni? Na kama una mtu
Kama una mtu aje?
Unapaka aje na una mtu?
Kama una wife usikaribie hii dawa.
Eh?
Kama una wife usikaribie. Hii ndio mambo yote, hii ndio moto moto.
So unapaka
So kama una wife usikaribie hii dawa. Hii utanikumbuka. Utakumbuka Quresha Beauty. Hii wewe uko na bibi?
Mimi.
Eh. Mbona nikupatie kama una bibi?
Ndo maana sitaki.
Karibu nikupatie hii kitu bana.
Hii sitaki. Lakini kwa wenye wanataka mkuje Quresha.
Wakuje Beauty.
So umesema inaongeza size, unono na
Nafanya kazi vizuri.
Na strong na urefu.
Ama mwonaje? Ama ujaribu ujaribu.
Sasa kama ushasema kama una wife usijaribu.
Usijaribu eh.
Sasa mimi napaka aje?
Basi usijaribu.
So unapaka time unaenda ama?
Time ya kwenda mechi unatumia hiyo unapaka sasa.
Ah, mimi nimedhani unapaka tu kama mafuta kila siku.
Hapana, utajaribu.
Nitajaribu. Nitaharibu mwili.
Utapata longi.
Utakuwa na hamu sana. Karibu wapi?
Sitaki.
Wachana naye basi, leta, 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 leta. Leta kama hutaki hiyo. Mimi nafikiri uko na bibi. Turudishe hii.
Sina, lakini
Na wenye nataka wacha wakujie hawa sasa. Hawa watakujia.
Okay, sasa ndio nimeanza kuelewa. Una apply time uko na mwenzako ndio una apply.
Umeelewa sasa? Hapo sawa sasa. Hapo sasa.
Mtumie na yeye na yake.
Eh. Yake pia iko. Tukupatie yake.
Sasa ukinipea unanipea na yake.
Sawa sawa. Wacha nikupatie sasa yake. Yake kuna ya kuongeza hamu Yake na kuna ya kutighten.
Yake.
Iko aina ngapi? Aina mbili. Moja inafanya ikae songe. Ina tightening ya pili sasa.
Sasa kama hii inaongeza size alafu yake ni ya kutighten.
Ya kutightening.
Rada mnataka kuuana, wewe umeongeza size, yeye una tighten, ina tighten.
Sasa ya kutighten ni hii. Ya kuongeza hamu pia ni hii. Cheka tu, cheka tu. Siku yako imefika. Siku yako imefika, cheka tu.
So,
Hii ni ya kuongeza hamu. Kwa mfano bibi hana hamu, ukimwambia kuja anakataa, unampatia hii. Alafu hii naye ni ya kutaitisha.
Okay, wacha tuangalie na wewe, si ndio?
Mungu angalia.
Hii sasa anakoroga ndio akunywa ama?
Hapana. Hii unatoa ka karatasi, alafu iko na nini size. Unatoa hii alafu unatumia side hii. Nakaa kidogo na sasa unatoa. Mambo inakuwa sawa sasa.
So hii kitu anaweza tumia mara ngapi?
Hii ni kitu natumia kama 3 months, 4 months. Sifikiri ni kitu ya one day ama one month.
Bei?
Bei ni 2,000.
2,000. Ladies, mmesikia? Ni ya kutightening. Then delivery wanafanya. Alafu hii ni ya appetite. Wewe kama unanga appetite ya mwenzako, hii inaku. So hii anakunywa ama anapaka?
Anapaka.
Huku chini.
Marashi ya susu, inaitwa marashi ya susu.
Mara watu wangu leo nimewaletea by the
Marashi ya susu, hii ni marashi ya susu. Eh, hizi mbili ni muhimu sana. Kitu muhimu, unaona hizi? Hey.
So mtu wangu, I'm coming. Nakuja. Hata ukue London, ukue wapi, utazipata. Ndio hii. Hii unaeka, alafu hii unapaka. Appetite. Alafu mimi nimepewa hii. Ai. We? Next. Hii umebeba si ni ya nyashi?
Eh.
Kwani unataka nimee?
Hii ni ya sasa, hii ni ya nyash. Hebu wewe simama tuone nyash yako. Sukusi wanaume pia wanataka. Sukusi wanaume pia wanatafuta nyashi. Je, wanaume wanatafutanga nyashi? He, kasi hizi dawa si lazima wanawake pia wapate nyashi. Wanaume pia lazima.
Oh.
Angalia.
Sitaki hizi.
Sitaki.
Trust me, sitaki.
Uongeze tu kidogo. Sitaki, mbona unakataa my brother? Acha nikupatie tu. Hebu simama nikuone mara moja.
Sitaki.
Uko empty. Uko flat. Angalia hii. DAPPAMAN, hebu angalia hapa. My brother, hii dawa ni nzuri sana.
Ndapea mtu wangu. Mtu wangu naye ndampea, lakini Mimi.
Utumie. Eh. Mbona hutaki my brother? Mimi nimekupatia Quresha Beauty. Ongeza kidogo.
Mimi nipe dawa ya nyash.
Hizi, eh. Yes. Shida ni nini? Hey. Haya.
Okay, nipe. Na meza aje?
Moja asubuhi, moja jioni. Alafu hii naye zinakaa hivyo. Sawa, mpelekea wife yako basika. Hii ya kukunywa. Ama funga ukunywe kidogo. Nifungulie. Usianguke. Wala unatamani nyash sana. Mungu akupatie.
Ati inaitwa one time ama?
One and two.
Oh, one and two.
Inamaanisha one and two inaongeza nyash, inaongeza hips, inaongeza body. So ndo utaniambia sasa. Hebu angalia. Maji ni safi. Tumia wiki moja utakuwa na nyashi yako. Serious.
Eh.
Kusa hata wanaume wanatafutanga nyashi by the way.
We.
We.
Okay. Wacha nijaribu. Lakini mimi kusema ukweli, mimi nitapea tu mtu wangu. Mimi mwenyewe siwezi meza dawa ya nyashi. Hiyo nayo ni kubali tu. Wacha nipatie mtu wangu. Si ndio? Lakini mimi mwenyewe ya jamani.
Mimi nataka ukule upate nyashi. Mbona napelekea wife, wife ako na nyashi. Wewe ndio una nyashi. Ongeze, ongeze kwanza. Bebe kidogo hivi, ufanye fanya hivi kidogo. Eh. Sukusi DAPPAMAN ako na nyashi.
Kuna body.
He, kijana Sukusi ametoa, he, wacha tu. DAPPAMAN, BBL. Mambo kuko Nakuru. Yes. Haya. Una work for boy. Yani, sijui nikwambie nini sasa.
Tumekupea gloves.
Haya, ngoja kwanza, nimesahau pia. Kuna kitu inaitwa hapa Mulato soap. Mulato soap. Unajua hii sabuni ni nini? Inatoa ile daki za huko Kwa Inamaliza kabisa.
Kwa makwapa. Wallahi.
Wallahi. Alafu na katikati ya mguu pia. Kama kuna dark inamaliza.
Huku.
Unaoga na hii. Unaoga na hii. DAPPAMAN anakuwa smart kabisa. Unakuwa fresh. Eh. Hii utachukua mami pia unakata?
Ah, hii nataka.
Eh, bas.
Hii niko nayo. Tena ya nyashi mmeregesha.
Si ndio ya nyashi?
Ni ya mtu wangu.
Ya nyashi. Kana na Bwana la nipe mafuta ya ndevu sasa tumpatie.
Naona ana ndevu.
Ndevu, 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 ndevu. Beba ndevu pia.
We, na veto hii ni nini?
Ndevu ndo hii.
Oh, hii ni ya ndevu.
Eh.
Ah, hii nachukua hii inachukua. So napaka.
Napaka hapo. Napaka hapo.
So ndio mtu amee nyashi inachukua how long?
Nyashi ni wiki moja tu.
Wiki moja niko na nyashi.
He? Wewe una habari? Wiki moja utakuwa na nyashi smart kwanza unafanya. Wacha tu.
Okay. Hope tuko tunaambia mademu. Seti mwanaume akuja hapa anauliza mafuta ya we.
Wanaume kuna wenye wananunanga hadi ya nyashi maji kama huna habari.
But watu wangu sidhani kama wanaweza nunua. So tuambie tu mademu.
Kuna wenye wanunua wamwambie wakujie pia haina shida.
But mostly mimi niko kwa mademu, kujieni tafadhali. Achana na Quresha. Quresha amebase kwa wanaume lakini hai.
Mimi napenda wanaume pia wabebe bana.
Aya, kwa wanaume bado za beards ndo hizi. Hii ni pesa ngapi?
Hiyo ni 1500.
Eh, ya beard ndo hii. Shop ni Quresha Beauty. Hii ni gani?
Hii nayo ni sina weight gainer tu bado. Ni ile ya kwanza, lakini ni type nyingine.
Hii si ni appetite.
Tumesha kunywa ile nyingine. Ndio hii, ndio hii.
Oh, so hii na hii ni same.
Ndio same.
Na hii.
Hiyo pia ni appetite. Bado nataka unone useme DAPPAMAN amekuwa smart siku hizi.
Sasa hii vitu yote ukinipea, si utoe hii. Kama hii ni same naitoa hii. Hey. We. Ya nyashi toa, nyashi. Hii toa.
Nyashi kunywa wewe, bwana tunatoa nyashi. Bwana tunatoa nyashi. Na hii ni tae pia.
Hiyo ni ya mtu wangu. We, guys, sina maneno mingi ya kuongea. Nimeletwa place. Una spray ya nywele?
Ya nywele yako kwa wanaume? Kwa wanawake tu ndio iko.
Si na ile?
Hiyo ni ya wanawake.
Eh, si ndio hiyo yenye nasema. So by the way, for ladies who are in Nakuru, Quresha ni beauty shop, amebeba kila kitu. Ukue Nakuru, ukue mimi una ile ingine yenye inanukianga vizuri ile.
Hii ni ya wanawake. Si mzuri.
Hii. Hii ni mzuri. Unaona mimi nywele yangu venye inakaa. So from today mimi nywele yangu nitakuwa napaka spray yenye inaitwa Quresha. Hii inaitwa Olive, hii inaitwa Quresha. So from kama uko Nakuru, uko Kisumu, uko Kakamega, uko wapi, uko wapi, anafanya delivery worldwide. Kuna kama mtu kama Lady Mary ushaichukua hapa product ikafika ukaniambia, na Lady Mary hayuko Kenya. Asante sana. Dark spots alichukua dark spots ndio?
Dark spot, eh.
Knuckles, kutoa hizi knuckles kama zinafanana black, uko na pimples, uko na dark spots kwa uso nini nini, manze Quresha is the best. Namba ndio hii hapo. Hiyo namba yenye iko kwa screen, piga hiyo namba, place order yako. Delivery anafanya, ukue wapi anafanya. Ikuwe ni sabuni ya kuoga, mafuta, suwahesabie. Mimi hata ndahesabu zingine sijui.
Gani hiyo sasa?
Si vitu zote zenye kwa hii duka.
Vitu ni mingi my sister, my brother, ni mingi sana. Taka scrubber, shower gel, za kupunguza kitambi, yani everything my sister.
Scrubber, hebu scrubber waone.
Naona kama hizi dawa ni ya kupunguza kitambi. Inapunguzanga kitambi. Scrubber ziko hapa.
Watu wa vinyozi, watu wa spa, Amana. By the way, unaweza collaborate na Amana. Amana Barber Shop.
Eh, Amana,
Kujieni hapa hizi mascrubber manze. Ukiwaambia, so by the way, manager we tu alliance na nani?
Na manager wa Amana.
Scrubber sasa.
Wakuwa wanachukua scrubbers.
Scrubbers. Ni nzuri sana.
Yeah. So from today mkiniona na glow mjue natoka Quresha Beauty Shop.
Shop.
And for all men, kujeni Quresha Beauty Shop. I'm sure mutapenda. Kwanza hapo kwa kuongeza beard.
Sawa kabisa.
Karibuni sana. Na hii video ikikufikia, please subscribe, like, share and comment. Sawa sawa, we are out.
Welcome.
He.
He, nyashi kwa empty. Hebu toa.